Mimi kwanza nataka niseme asante sana Dundori kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Mimi nataka niwashukuru. Tulikuja hapa na ndugu yangu rais, tukaomba kura yenu, mkatuongezea maombi. Mimi nimekuja kurudia kusema asante sana. Neguo, nasema asante sana. Na kwa sababu ya kura zenu na maombi yenu ndio tumetengeneza serikali na tukafanya kazi nyingi. Hata hii barabara mnakumbuka tulikuja kulaunch hapa na Mheshimiwa Rais, ni kweli? Hapa Nakuru tumetengeneza barabara karibu kilomita 500 mpya. Hapa Nakuru mulikuwa na stima watu 150,000. Leo tumefikisha watu 420,000. Hapa Nakuru mulikuwa na college mbili peke yake ya teknolojia. Leo tumejenga colleges nane, ikiwemo college ya hapa Bahati inaitwa Heroes, pale nilikuja mwenyewe. Ni kweli ama si kweli? Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa hapa Nakuru, mbali na ile kazi imefanyika Kenya, tumejenga kilomita 10,000 ya lami, tumejenga reli kilomita 700, tumeunganisha stima watu milioni 8.5. Hiyo kazi yote haingefanyika bila ya maombi yenu na bila ya kura yenu. Nasema asante sana. Neguo, neguo kana tiguo? Ndio mimi nimefika hapa leo. Si mnajua mwaka huu tuko na nafasi ya kuunda serikali ingine? Muko na hiyo habari? Mumejipanga ama nyinyi wale wa kupangwa? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ate atia? Mnasema hamupangwingwi? Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Dundori, wale majamaa wako Nairobi kwa mahoteli na maofisi wanasema ati watatupanga. Mimi nauliza nyinyi, wale wako Nairobi kwa mahoteli na maofisi ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale wa maofisi na mahoteli ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio kusema? Hebu nione wanasema sisi ndio kusema, kusema, kusema. Na ndio mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu kwamba mwaka huu lazima tuunde serikali itakayoanza kuweka pesa kwa mfuko ya mwananchi wa kawaida. Neguo? Neguo? Na ndio tunasema hivi, nataka munisikize kwa makini. Si tumejenga reli? Si tumejenga mabarabara? Si tumeunganisha stima? Si hata TTI tuko nao? Ile tunasema mwaka huu, ile mko mpango sasa ambayo tunalenga ni ile mpango itaweka pesa kwa mfuko ya mwananchi. Na tunaanza mahali ambapo vijana wako. Tunasema mwaka huu priority yetu number one sio kubadilisha katiba ati viongozi wapate vyeo, hapana. Priority yetu number one ni kuweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana wetu hawa. Neguo? Si tuko na vijana wengi? Si wamemaliza shule? Wako na certificate, diploma, wengine degree. Si hawana ajira? Mimi nawaambia mwaka huu priority yetu number one ni kupanga mambo ya agro processing, value addition, manufacturing, housing, ili tupange ajira ya hawa vijana wa taifa letu la Kenya. Tunaelewana? Priority yetu na ya pili, tunasema wera ni wera. We boss, hii kibao weka chini, wananchi wako huko nyuma wanataka kuona maneno. Si namna hiyo? Si tunasema wera ni wera? Na ndio tumesema ili kuweka pesa kwa mfuko ya mwananchi, mwaka huu tunatengeneza hazina, tunaweka pesa bilioni 50 kusaidia mfanyibiashara wa chini, mama mboga, bodaboda, mtu ya kiosk, wapate pesa ya kuinua biashara yao, ili tuweze kuinua uchumi ya kila mtu, tukianza hapa chini, mahali ya bodaboda, tukienda juu. Tukianza chini, tukienda wapi? Yani bottom up, bottom.
Bottom, bottom, bottom. Wangapi wanakubaliana na mimi mambo ya bottom up, bottom up, bottom up? Neguo. Jambo la tatu, tunasema hivi, wananchi wengi hapa ni wakulima, na tumesema lazima kilimo iweke pesa kwa mfuko ya mwananchi. Vile kilimo itaweka pesa kwa mfuko ya mwananchi ni kupunguza gharama ya mbolea, ni kupunguza gharama ya mbegu na kupanga soko ya mahindi, soko ya kahawa, soko ya chai, soko ambayo itapatia mwananchi bei ya sawasawa, aweke pesa kwa mfuko na tuzalishe chakula ya kutosha, tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Neguo. Na jambo la tatu, tunasema mwaka huu kabla ya Disemba, tunataka kila mwananchi awe na bima ya afya ya NHIF. Kila mwananchi. Wale wanapata pesa nyingi kama deputy president walipe zaidi. Wale wanapata pesa ndogo kama bodaboda walipe kidogo. Na wale hawawezi kabisa kulipa, sisi tutawalipia kama serikali ya Kenya. Ndio kila mtu apate nafasi aende hospitali ni akigonjeka na arudi nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote akiwa amepatiwa matibabu. Neguo, tunaelewana? Na turaiguithania? Na turaiguithania? Tumekubaliana? Hebu nione wale wanasema tu hamwe, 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 hamwe pamoja. Tumekubaliana Dundori? Tumekubaliana? Ndio tumekuja hapa. Sawa sawa. Mi nauliza nyinyi, si mnajua mimi nashindana na ule mzee wa kitendawili? Si mnamjua? Sasa niwaulize, siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anataka mtu wa kusimama na yeye akitafuta uongozi wa Kenya, Kitendawili alisimama na yeye? Kitendawili alisimama na yeye? Si sisi tulishtakiwa kule Hague? Mwenye kupanga tushtakiwe kule Hague alikuwa nani? Si ni huyu mzee wa kitendawili? Mimi nauliza nyinyi, si tuliungana 2013, tukakataa ukabila, tukakataa chuki, tukakataa kugawanywa, tukaunda serikali. 2017 tukaunda serikali, sisi karibu watu milioni 10. Sasa mimi nauliza nyinyi Dundori, yaani mnataka kuniambia watu wa Dundori ati sisi watu milioni 10 ati tumekosa mtu ya kutuongoza mpaka wanaenda kukodesha mtu ya kitendawili ati aongoze sisi? Surely, surely, si ni madharau makubwa sana ama namna gani? Kwani mimi nauliza nyinyi watu wa Dundori, kwani huyu kitendawili ni mgeni kwetu? Si tunamjua? Si ni ule jamaa anakataanga uchaguzi? Si ni ule wa kung'oa reli? Si ni ule wa kupiganisha watu? Si ni ule wa tibi mtialala na ria? Si ni ule wa kujiapisha? Huyu anajua, anaweza kutuongoza kweli? Ah, bwana, please. Si tuambiane tu ukweli. Huyo mzee ile kazi imebaki ni tumuweke kwa wheelbarrow, tumsukume mpaka Bondo, aende apumzike. Ama mnasemaje? Ama mnasemaje Dundori? Ama mnasemaje? Si ndio? Na mnajua rafiki yangu rais nimemwambia awachane tu na mimi, aniwachie huyu kitendawili, nitamzamisha asubuhi. Ama ni aje? Rais tu aniondokee. Ama namna gani? Hata kama hataki kusaidia mimi, si mimi nilimsaidia rais? Hata kama hataki kusaidia mimi, nimekubali. Lakini sasa si aniwachie tu huyu kitendawili? Ama ni aje? Si mimi na nyinyi tutazamisha kitendawili? Ama ni aje Dundori? Neguo. Tumekubaliana? Tutatembea pamoja? Hebu nione wale wanasema tutatembea pamoja, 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 pamoja. Sasa mwisho, mwisho niwaulize watu wa Dundori. Si namna hiyo? Si mabarabara tumejenga? Si tumeunganisha stima? Mimi nauliza nyinyi, mumewahi kusikia huyo mtu ya kitendawili kuna mpango yote ya maendeleo amepanga? Kuna barabara yote hapa Nakuru amepanga? Na stima kuna yote amepanga? Sasa nikuulize wewe mtu ya Dundori, Mtu ambaye hajawahi kupanga maendeleo mahali popote, saa hii miaka ndio hiyo inafika 80. Mi nauliza nyinyi, saa hii akiwa na miaka 80 ndio ataanza kujua vile ya kupanga mambo ya maendeleo? Tuambiane tu ukweli, si tunaambiana ukweli ama namna gani? Tuko pamoja, tutatembea pamoja, toe hamwe, toe hamwe, fio fio fio. Bas, si mnajua tumeungana? Si hapa tuko na watu wa ANC? Si tumekubaliana na Mheshimiwa Musalia Mudavadi? Si tumekubaliana na Mheshimiwa Moses Wetangula? Si tumeungana? Si Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Mnakubali tuungane? Mnakubali tuungane? Harambee! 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 Nikisema UDA mnasema Kenya Kwanza. UDA! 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 Nikisema Kenya Kwanza tunasema kazi ni kazi. Kenya Kwanza! Kenya Kwanza! Nikisema kazi ni kazi tunasema pesa mfukoni. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Si kila mtu anataka pesa kwa mfuko ama ni aje? Bas, si mnataka kusikia Musalia Mudavadi anasemaje? Wapi makofi ya ndugu yangu Musalia Mudavadi jameni?
Watu wa Dundori, hamjambo? Muko salama? Muko gangari? Kuna kijana hapa anasema nataka kusikia earthquake. Mnajua hiyo? Weka mkono juu, zungusha, sema earthquake, earthquake. Asante sana. Sasa sisi tutaongea kwa kifupi kwa sababu leo kuna mikutano nane. Kwa hivyo mkiona tukiongea kwa kifupi ni kwa sababu tunataka tufikie kila mwananchi, si namna hiyo? Lakini nataka nithibitishe kwamba tumeungana UDA, ANC, Ford Kenya, na sisi tunasema tumeungana kwa sababu tarehe 9 mwezi wa 8 tunataka ushindi thabiti. Hatutaki ushindi nusu nusu, tunataka ushindi thabiti. Wahesabu round 1 ikwishe kwa round 1, yule jamaa wa kitendawili aende kupumzika. Tunaelewana kabisa? Jambo la pili, mimi nataka niseme hawa jamaa tangu washikane, Uhuru akasahau kuangalia mambo ya uchumi. Bei ya gas ikaenda juu, bei ya mafuta ikaenda juu, bei ya chakula ikaenda juu, kwa sababu walisahau kwamba kazi ambayo wanatekeleza ni kuchunga uchumi wa Kenya. Wakaanza kuenda kwa mambo ya BBI na miradi mingine. Sio miradi yote ilikoma, silikoma. Sasa mimi nataka niulize Wakenya, ile pesa ambayo ilienda kwa BBI, kama ingeenda kwa fertilizer, ili mwananchi anunue fertilizer, mkulima, kwa shilingi 2000 badala ya 6000, tungekuwa na mambo tofauti katika Kenya hii. Tunaelewana kabisa? Wamekuwa wakitumia pesa vibaya, na sisi tunasema hii mradi, huyu Azimio ni mradi wa wale ambao wanapenda kukula mali ya Wakenya wazidi kuendelea. Hata juzi nyinyi mliona hiyo picha kwa mtandao. Huyu Azimio ni mtu wa remote control, si mnajua hivyo? Haya, haya, haya. Kijana anajua kukua hustler mapema, si namna hiyo? Haya, kwa hivyo huyu jamaa ni mtu wa remote control, na sisi tunasema tunataka serikali ambaye yule anaongoza anashika steering sawa sawa. Kwa hivyo sisi tunasema tumeungana na Chief Hustler, tumeungana na wengine na Kihika hapa na wengine wote, ili ushindi uwe thabiti. Asanteni sana, tuende mbele.
Mnaona muungwana anaitwa Moses Wetangula, party leader wa Ford Kenya. Haya, mnataka kusikia anasema nini? Wapi nduru ya Moses Wetangula nisikie?
Ndugu zetu wa Dundori, hamjambo? Hamjambo tena. Leo nimefika hapa tuonane mundu khu mundu. Tuko na furaha kwa sababu tumetembea Kenya mzima na tunaona dalili iko sawa, mbele iko sawa. Na vile tunazunguka ni kuwaambia ndugu zetu, tarehe 9 mwezi wa 8, tafadhali mutoke mupige kura kwa fujo, ili tumupeleke ule mzee wa Azimio nyumbani, aende apumzike, ajue ya kwamba wakati wake umekwisha. Na ile kura mtapiga hapa Nakuru, nyinyi ni wakulima, mtakuwa mnapiga kura ya kuboresha maisha ya mkulima. Tutateremsha bei ya mbolea kisheria. Tujue ya kwamba anytime mbolea inapita zaidi ya shilingi 2,500, serikali inagharamia ile iko juu. Tutahakikisha mkulima mapato yake inaingia mfukoni sawasawa na anaweza kuishi maisha mzuri. Ile kura mtapiga itakuwa kura ya kuteremsha bei ya unga, bei ya mafuta, bei ya mkate, bei ya sukari na zile zote ambazo Uhuru ameachilia zimeenda juu. Tunataka kuwaomba, mkipiga kura hiyo, mumweleze kwa kupiga hiyo kura Rais Uhuru ya kwamba hawezi kulazimisha Wakenya kupigia kura yule mtu yeye anataka, kwa sababu Wakenya wana uwezo na wana haki ya kuchagua mtu wao. Na sisi tumeamua kama Kenya Kwanza, candidate wetu ni huyu Chief Hustler William Samoei Ruto. Wangapi hapa wana kura ya Ruto?
Asante.
Jambo la mwisho, lazima muelewe na mjue, it is not over until it over. So your vote counts. Mtu asibaki nyumbani siku hiyo, lazima kila mtu ajitokeze. Thank you.
Haya, niko hapo na Mheshimiwa Kithure Kindiki, profesa kutoka kule Tharaka Nithi.
Haya, Dundori oye! Nakuru oye! Muko Kenya Kwanza? Mutapigia Kenya Kwanza kura ya William Ruto na Musalia na Weta na Susan na Gachagua na Ngunjiri? Wacha nione kura ya Kenya Kwanza hapa. Mimi naomba niseme mambo mawili kwa sababu ya masaa. Kitu ya kwanza, mjue ya kwamba muungano wa Kenya Kwanza ni muungano wa vyama ambavyo vimekubaliana kuboresha maisha ya mwananchi wa kawaida na kuinua uchumi wa taifa letu. Kwa hivyo ukipiga kura tarehe 9 mwezi wa 8, unapigia kura uchumi bora, unapigia kura bima ya NHIF, unapigia kura pesa mfukoni kwa mwananchi wa kawaida. Jambo la pili na la mwisho, unajua hapa kura ya Kenya Kwanza katika Kenya hii tumepiga hesabu na calculator na hesabu yetu iko sawa. Tunaenda kuzamisha ule mzee wa kuzimia, lakini tumeona ya kwamba kiongozi wetu wa zamani wa chama, our former party leader, President Uhuru Kenyatta, has decided to join Azimio. Our party leader wa zamani, kama wana Jubilee wa zamani, amejiamulia yeye mwenyewe kuingia kwa ODM. Nyinyi mtafuata Uhuru Kenyatta kwa ODM? Mtafuata Uhuru Kenyatta kwa ODM? Kwa hivyo Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ako na haki kujichagulia ule mzee wa kuzimia, lakini sisi watu ya Mount Kenya, sisi watu wa Western na Nyanza, Northeastern na Coast na Nairobi na Rift Valley, tumesema rais wa Jamhuri ya Kenya wa tano ni William Samoei.
William Samoei. Na mwisho kabisa, wewe Mheshimiwa Rais, tumeheshimu uamuzi wako wa kuunga mkono mzee wa kuzimia, lakini hata wewe lazima uheshimu uamuzi wetu wa kuunga mkono William Ruto. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Wacha nione kura ya Kenya Kwanza hapa. Asante sana.
Haya, niko hapa na ndugu yetu Rigathi Gachagua. Andũ a Dundori mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Dundori nĩ inyuĩ mumĩrĩte ũguo kuona njamba ĩno ma andũ a Dundori nĩ ndamũrutĩra ngobia. Atĩrĩrĩ andũ a Dundori, njamba ĩno ĩtagwo Ruto. Ĩno yarĩithagia ngũkũ, ĩno ĩramenwo, ĩno ĩrahĩtwo, ĩno ĩranyarirwo, nĩyo mũrenda? Nĩ mwarora wega nĩyo? Nĩ ĩno? Anga tiyo? Anga tiyo? Nĩ aigana marauga nĩyo? Atĩrĩrĩ andũ a Dundori, wega ũrĩ warĩhwo na ũru? Wega ũrĩhagwo na kĩ? Njamba ĩno nĩ yatwĩkire wega, nĩ yatũringirie, no tũmĩke ũru? No mwĩtĩkĩre? Inyuĩ atimia tondũ mũrĩ atha nyingĩ rĩ, mũndũ manu agũkĩrĩrie ngarĩ ĩgũkomeire, woe ngarĩ ũmũkomerie. Na nĩkĩ mũthamaki witũ arauga tuoe ngarĩ tũkomerie njamba ĩno? Nĩ mũgwĩtĩkĩra? Nĩ mũgwĩtĩkĩra? Nĩ mũronire twarĩ Gatũndũ? Nĩ mũronire Gatũndũ? Kwa Uhuru Kenyatta hau nja maramwĩrire we ũthiĩ gwa ODM ũrĩ wiki, ithuĩ tũrĩ andũ a Ruto. Inyuĩ mũrĩ andũ a Ruto? Nĩ mũronire tũrarĩ Kiambu? Atongoria othe a Kiambu kũrĩa Uhuru aumĩte, mũndũ ũgwĩtwo Kabogo, mũndũ ũgwĩtwo Wamatangi, mũndũ ũgwĩtwo Kuria, othe marera Uhuru wa Kenyatta kwa mũndũ ũcio watwĩrire nĩ mũgũrũki, ũthiĩ ũrĩ wiki, ithuĩ tũgũikara kwa Ruto. Inyuĩ nĩguo mũrenda? Rĩu rĩ, mũtiarĩmaga gũkũ mũtitũ mũkĩingatwo, ithuĩ mũtikwenda gũcoka mũrĩmage? Na rĩu rĩ, tũngiuga thirikari ĩno ĩthiĩ na mbere rĩ, na nĩ ĩramũingatire rĩ, ĩnengerwo Raila rĩ, nĩ mũgetĩkĩrio? Ithuĩ to nginya tũgarũrĩre. Nĩ mũkũgarũrĩra? Nĩ mũgũthura njamba ĩno? Nĩ mũkwenda tũrĩkanĩre nayo yathurwo nĩ mũgacoka mũtitũ? Nĩ mũkwenda gũgacoka? Nĩ aigana mũrauga nĩ mũkwenda gũgacoka kũrĩmaga mũtitũ? Wa mũico, mliona mkutano pale Kasarani? Mlifuatilia? Mlifuatilia? Mliona Ruto? Mlimsikiza? Hiyo hotuba yake mlisikia namna gani? Mlisikia namna gani? Jamaa anatosha ama hatoshi? Anatosha ama hatoshi? Ya mwisho, mimi nauliza watu wa Dundori, kinyang'anyiro ni hustler na kitendawili, muko pande gani? Muko pande gani? Sasa hii mzee ya kitendawili si alisimama na Moi 1997? Moi akamuweka chini, si ndio? Akasimama na Kibaki 2007, mzee Kibaki akamuweka chini. Akasimama na Uhuru 2013, tukamnyorosha. Akasimama 2017, tukamnyorosha. Watu ya Dundori, nyinyi ni watu muko na network. Nyinyi mkipima, mkiweka kabiro mzuri na darubini, huyu mtu ya kitendawili anawezana na hiyo hustler? Anawezana na yeye? Harambee! Nĩ mũgũthura gavana wa UDA? Na Lee Kinyanjui arauga atĩ mũrathire kwa Raila. Nĩ maheni, nĩ maheni. Nĩ mũgũthura seneta wa UDA, ĩ mũmbunge wa UDA, ĩ MCA? Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Haya, niko na mrembo wenu hapa anaitwa Susan Kihika.
Dundori mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Ndĩrokire gũkũ mũranjĩra nĩ mũkwenda kuona Ruto oke amũcerere. Nĩ mwakena? Na nĩ muona moka na Man Mudavadi na Wetangula na Kindiki na Gachagua na arĩa angĩ othe. Mũtigĩkene mũno tondũ ũmũthĩ nĩ rwakinya. Rĩu ndĩkĩmwĩre atĩrĩrĩ, thirikari ĩno ĩroka tũrenda mũtũnyitĩrĩre. Nĩguo niĩ ta niĩ nĩ ndĩrenda ndĩmũhoe kura cianyu na mahoya gĩtĩ kĩa gavana wa Nakuru County. Hau nĩ mũkũnyitĩrĩra? Nĩ mũkũnyitĩrĩra? Nĩgetha njuge atĩrĩrĩ, Mwahe gĩtĩ kĩa gavana wa Nakuru, ngwamba make sure title deeds cia Dundori nĩ ciauma na nyitĩrĩirwo nĩ Ruto kũrĩa igũrũ, na niĩ ndĩ gũkũ county government, title nĩ cikuma. Nĩguo njoke nĩ njũĩ mũtũire mũrĩmaga shamba system ĩyo mwauga ya mĩtitũ, nĩguo? Na nĩ njũĩ thikũ ici mwĩragwo no mũrĩmire waru mũtingĩrĩma mbembe, na tiguo? Twaingĩra nĩ tũgũka tũcenjie maũndũ mau. Arabu ũndũ ũngĩ nĩ njũĩ gũkũ gũtirĩ maĩ matheru, nĩ ma? Gũkũ kwĩ maĩ? Wĩra ũcio nĩ wĩra wa county government, na niĩ mwanyitĩrĩra nĩ ngũka kũ make sure mĩtũngi nĩ yaigwo thĩ. Ngĩrĩkĩrĩria, Your Excellency Deputy President, watu wa Kamburi na kule Kirima bado stima hazijafika.
Okay.
Nĩguo, hata kama mlifanya kazi mingi sana ya stima, Your Excellency. Kwa hivyo tukiingia hapo uwashikilie waweze kupata stima. Na thibitarĩ ya gũkũ Dundori Health Center tutai upgrade ili iwe na daktari. Hapo ni sawa sawa? Nĩguo, Ngai ndakĩmũrathime na mũthiĩ na mbere gũikara ũguo mũikarĩte wega. Harambee! Harambee!
Huyo mrembo wenu anatosha ama hatoshi? Hiyo maneno umesema ya stima, hii maneno ya health center hapa, nitashirikiana na wewe hiyo kazi tufanye. Na maji. Na maji. Sawa sawa. Niko hapa na ndume yenu huyu muungwana anaitwa Kimani Ngunjiri.
Harambee! Harambee! UDA! UDA! Kazi ni kazi. Kenya moja, si namna hiyo? Sasa mimi nataka kuanza kushukuru mkubwa kabla ya kitu kingine. Tulipozungumza na wewe na ukaniambia nitengeneze siku, si mliniambia nimtafute? Si amekuja na tumekuwa na nyinyi hapa. Nikushukuru kwa kitu moja. Hii mambo ya hii miti unaona, hii shamba system hii. Hii ni ile ulinisaidia wakati ya Moi. Wakati nilizungumza na wewe, ukanipeleka kwa Moi tukakaa chini, ndio nilikuwa wa kwanza kuanza shamba system. Nakushukuru kwa sababu ya hiyo. Shida ambayo tuko naye sasa kwa leo, shamba system lazima miti ipandwe, ilimiwe, itegewe fuko, ndio ikuwe miti mzuri. Si namna hiyo? Sasa iko mtu mwingine anakunywaga vodka anakaaga huko, CS wa vodka huko. Mnamjua? Sasa amesema hawa watu wasipande mahindi. Watakataa kupanda mahindi kwa nini? Serikali yako ikikuja, tunataka tupande mahindi. Ni namna hiyo? Wangapi wanakubaliana na hiyo tupande mahindi? Ya pili, hii kazi yote nimefanya shule hapa ni wewe umenisaidia. Unanisaidia, unanisukumia budget tunafanya. Nimejenga shule ama sijajenga? Nimejenga shule. Nimepeleka watoto bursary. Tumetengeneza barabara. Basi sisi nasema hapa, sisi ni watu ya bottom up. Hapo namna gani? Ukitaka watu wale wa chini kabisa, ukitengeneza serikali yako, tunataka tupate mtu mmoja hapa, mama na kijana kutoka Dundori, uchukue uende serikali kubwa naye ili waweze kupata madaraka. Ni namna hiyo? Nĩtwetĩkania? Nĩ ũhoro wa ma? Sasa mimi nashindwa. Uhuru Muigai Kenyatta, rafiki yangu, na hii mtu anaitwa, mnamjua? Si mnamjua? Sasa wanasema huyu mtu wa kitendawili, ati sasa wakichukua serikali, ati unga itarudi chini. Wana unga yao? Wana unga yao? Ati within 30 days itafanya nini? Mi nauliza hivi, ile mambo wangefanya wakichaguliwa, si wako kwa serikali saa hii? Si wafanye saa hii? Sisi si wajinga ya kudanganywa na mahindi kama kuku, ati mkituchagua tutafanya hii. Wafanye sasa. Kama sio sasa ni sasa hivi. Tumekubaliana? Na sisi tumesema, mimi nilikula kiapo huko Gatundu 69, na nikaambiwa mambo ya huko gũtirĩ. Inyuĩ na atumia rĩ, no mwĩke ũguo na mũndũ ũtekĩtwo atĩ? No mwĩke ũguo? Nĩ mwĩkaga ũguo na mũndũ ũtekĩtwo atĩ? Tũgũgĩcoka tũthi kũu atĩa? Twerirwo nĩ Kenyatta tũtikanathi kĩ? Mwanake aroka Uhuru, atwĩra kĩmũndũ gĩkĩ nĩ kĩgũrũki. Nĩguo augire? Kĩmũndũ gĩkĩ nĩ kĩ? Nĩ kĩmũndũ gĩkĩ nĩ kĩmũici. Mwanake aroka agĩtũteithia. Tiga nĩ Ruto Uhuru angĩrĩ ho. Nĩ mũgwĩtĩkĩra banga ũcio anengerirwo nĩ Uhuru nĩ Ruto, arenge Ruto naguo magũrũ? Nĩ mũgwĩtĩkĩra? Nĩ mũkũrũgama na Ruto? Manga inyoniai kana twĩ hamwe. Twĩ hamwe biũ? Twĩ hamwe? Niĩ na niĩ rĩ, niĩ na niĩ ndĩha? Ndĩha? Ndĩkuo biũ?
Kamũhuko wa shati kana nyonyo, oyai moko igũrũ nyone kana ndĩkua biũ. Asante sana, Ngai witũ akũrathime.
Haya, niko na mama anaitwa Faith Geta.
Harambee! Harambee! UDA! UDA! Nĩmũkenete? Piũ piũ! Kwĩ ũndũ ũngĩ? Kwĩ mũndũ ũngĩ? Nĩ ũyũ. Your Excellency, hii town tuna share na Kimani na Nyandarua. Kwa hivyo watu hapa ni wengine wa Nakuru na wengine ni Nyandarua. Ndiposa nikakuja hapa. Na nataka kukushukuru sana kwa sababu wewe ni rafiki yetu. Tuliletewa wewe na Uhuru Muigai Kenyatta na umekuwa rafiki wa karibu. Nataka kukuambia hivi, ukiona hawa watu wote, hizi kura ni zako, ni zake, nĩ ciake, nĩ ciake. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, no thũ ya Kenya nĩ Raila, no thũ ya Kenya nĩ Raila, nĩ Raila, nĩ Raila. Na rafiki ya Wakenya ni nani? Rafiki ya Wakenya ni nani? Rafiki ya Wakenya ni nani? Kwa hivyo mimi nataka kuambia Uhuru Muigai Kenyatta, rafiki yetu ni William Samoei Ruto na adui yetu ni Raila Amolo Odinga. Asituletee huyo adui, asituletee adui yetu. Sisi tuko na rafiki yetu, sawa sawa, na tũkũmũnyita mbaru piũ piũ. Nyonia ithuothe tũrĩ a Ruto. Asanteni sana, Mungu awabariki. Na andũ akwa Nyandarua, mami ndacenjagio. Mungu awabariki. Asante sana.
Haya, tuko hapa na ndugu anatoka kule Kikuyu anaitwa Kimani Ichung'wah.
Watu wa Bahati hamjambo? Mũrĩega? No mwĩyũmĩrĩirie? Nĩ mũrathiĩ na harĩa Bondo na nĩ mũrathiĩ? Nĩ mũrathiĩ? Mũranyitĩrĩra njamba ĩno? Ĩno marumaga, ĩno macambagia, ĩno matũhũragĩra. Mũugĩte mũgũkua nayo ta niĩ biũ. Koguo mũnene witũ arathire Bondo eika, inyuĩ mũtikũingĩra ODM, nĩ mũregete biũ. Mheshimiwa Naibu wa Rais, hawa watu wa Bahati ni waungwana, na mimi sababu niko na watu wetu wanaishi hapa, najua hawa ni watu wapenda amani. Na wakati tunaambiwa tuende kwa mtu wa kitendawili, ndio tunasema hatuwezi enda sababu yule ni mtu wa fujo. Si yeye ni mtu wa fujo? Na kwa heshima na rais wetu, nilisikia jana Rais Uhuru Kenyatta akisema kuna watu wanafanya siasa na vijana wa bodaboda. Nataka nimwambie rais kwa heshima, vijana wa bodaboda, wewe mwenyewe ni wewe uliamuru wafinywe. Na sio siasa tunafanya na vijana wa bodaboda. Kama Rais Uhuru Kenyatta anataka kukutana na vijana wa bodaboda ni haki yake, lakini kabla akutane na wao, wale pikipiki zao zote zilishikwa, aseme ziachiliwe, au sio? Wale ambao walitozwa mafaini ya shilingi 35 aseme warudishiwe pesa yao. La mwisho, wale ambao wamekuwa wakifuliza kwa bodaboda awalipie hiyo madeni ya Fuliza, sababu wamekosa kulipa, sababu pikipiki zao zilishikwa. Kweli si kweli? Na tumwambie Sio siasa watu wanapiga na vijana wa bodaboda. Nyinyi ni nyinyi mmekosa kuelewa vijana wa bodaboda ni wafanyi biashara ambao wanajitafutia riziki yao na familia zao. Na ndio tuliwaambia tukitetea hawa vijana wetu, it is because, Mr. President, your government has failed to offer employment to our youth. Na ndio unasikia sisi kwa Kenya Kwanza chini ya naibu wa rais tumesema our first agenda is job creation kwa vijana wetu, ili waache kupigwa ati ni wakora wakienda kwa bodaboda, wakiingia kazi ya soko na hawking wanapigwa na kanjo. Kana gũkũ mũtihũragwo nĩ kanjo? Nĩ mũhũragwo? Nĩ mũhũragwo? Mwĩ tayari gũthura gavana ũtekũmũhũra? Gavana ũcio mũrona tarĩ ũrĩkũ inyuĩ mwathima? Ũrĩkũ? Eha? Ũrĩa? Ũyũ mũthaka? Ũyũ nĩwe mũrenda? Nĩ mũtuĩte itua? Nĩwe gavana wanyu? Ta nyonia ĩra makaya Susan gĩtĩ kĩa gavana. Wa mũico, njamba ĩno githĩ mũtigĩtuĩte nĩyo? Nĩyo mũragĩa president? Mwĩyendeire? Mũtikũrũmĩrĩra mũndũ witũ kũrĩa Bondo atũroretie? Kũu no mũthiĩ? Mwathani amũrathime.
Haya, niko na Mama Liza Chelule ambaye ni Women MP wa Nakuru.
Mũrĩega. UDA! UDA! Nikisema UDA mnasema Kenya moja. UDA! Huyu ni Mama County Liza Chelule, na nimewashukuru sana sababu mmefika kwa wingi kukaribisha wageni wetu ambaye ameandamana na rais wetu wa tano, Honorable Dr. William Ruto, rais wetu wa tano. Mnakubali hivyo? Ni wangapi watakubali tutachagua rais wetu Dr. William Ruto? Mimi ninaendelea kutetea hiyo kiti mlikuwa mmenipatia, bado nitatetea hiyo kiti ya Mama County. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, niko na ndugu yetu Mheshimiwa Gachobe, mbunge wa kutoka kule Subukia. Haya.
Harambee! UDA! Habari ya watu ya Bahati? Dundori muko sawa? Naitwa Samuel Gachobe, mbunge jirani hapa Subukia. Nawaletea salamu za Subukia. Nataka kuwaambia watu ya Subukia wako UDA, na nyinyi muko wapi? Njamba neno. Njamba neno. Nataka niwaambie hivi. Wazee wakilala wanaota, vijana wakilala wanaona maono. Sasa ule jamaa akilala anaona ndoto, huyu akilala anaona maono. Mnataka mwenye ako na maono ana mwenye anaota? Si huyu ako na maono? Si ako na ajenda? Ndio tukaamua safari ni hii. Andũ aitũ ndĩrenda kũmũria atĩrĩrĩ, wathi wakũra, wathi wakũra, gũthiĩ Gĩthumo nĩ wathi tũrongerera kana nĩ kũrutaruta? Githĩ tiguo? Ya mwisho, nilisikia Maina Kamanda akisema juzi Nairobi ya kwamba wanataka huyo jamaa kuwe rais kwa sababu ametoka Nairobi. Huyo jamaa amekuwa mbunge wa Kibera miaka 20, amekuwa prime minister, lakini bado dakika hii hakuna maendeleo. Kama hajaweza kusimamisha maendeleo Kibera, ataweza kusimamisha maendeleo ya Kenya? Ataweza? Kwa hivyo njamba nĩ ĩrĩkũ? Mungu awabariki sana.
Haya, niko na huyu jamaa anaitwa Bwana Honest.